Ongea naye sasa, wacha mimi nikakusaidia boda boda, sawa?
Baba, mwite bodaboda haraka baba.
Pole pole mama, pole. Wanga chukua boda boda haraka haraka nikusaidie.
Aya baba, aya.
Ongea na mama yako pesa.
Sawa baba.
Ongea naye ukimaliza utaniambia. Jamani, mtoto anaumwa tumbo.
Aya.
Mtoto anaumwa tumbo. Yaani jua linawaka jamani, sio masiala. Na jua likiwaka mfukoni una kitu ni shida. Jua linawaka afu maisha mazuri. Mrembo. Mrembo, yaani umetokelezea kama nilivyotokelezea mimi.
Tokelezea.
Au uko vizuri. Mrembo, umetokelezea. Yaani umeulamba kama nilivyoulamba mimi.
Yeah. Asante.
Ila kwa kweli, haya mavazi uliyovaa ni mavazi ya aina gani?
Haya mavazi yanaitwa Zuchu, kwa jina jingine Hani.
Yeah. Zuchu ama hai? Okay.
Umependeza na mpaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Uko vizuri.
Kweli.
Basi sawa. Uko vizuri. Nilikuwa nikusifie sifie kwa sababu umependeza, nilikuwa nakusifie sifie tu kidogo.
Unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa au nimependeza kweli?
Wow. Uko vizuri. Okay, basi sawa.
Haya, asante babangu.
Acha nikahangaike na maisha.
Haya.
Nini?
Naomba msaada.
Tena sasa hivi jamani.
Nisaidie.
Tumbo. Tumeagana vizuri hapa tena tumbo linakubana.
Nisaidie. Tumbo.
Mrembo vipi tena?
Naomba nisaidie.
Sasa hivi tunaagana hapa tena tumbo linakuuma, tumbo la kuharisha ama vipi?
Nisaidie, tumbo linaniuma sana.
Wapi?
Tumbo.
Tumbo. Wapi wapi?
Hapa hapa.
Hapa kwa. Hapo sasa. Ngoja ngoja, una namba za simu ya mtu yote unamjua kule nyumbani?
Mama wangu. Namba mama wangu.
Hebu nitaje haraka haraka.
0696 19 66 36.
Ehe. Ehe. Okay. Jamani. Huyu mrembo tumeachana tu sasa hivi hapa anaumwa tumbo tena jamani. Balaa gani tena hilo?
Oh mama. Baba, naomba nisaidie.
Ina itaongea naye. Ita.
Baba, niletee pikipiki na hiyo hospitali.
Nikakuchukua boda boda. Ongea naye. Ongea naye sasa. Acha mimi nikakusaidia boda boda, sawa?
Baba, mwite bodaboda haraka baba.
Pole pole mama, pole. Wanga chukua boda boda haraka haraka nikusaidie.
Aya baba, aya.
Ongea na mama yako pesa.
Sawa baba.
Ongea naye ukimaliza utaniambia. Jamani, mtoto anaumwa tumbo.
Aya. Mama.
Mtoto anaumwa tumbo.
Tumbo linaniuma sana. Kashaondoka. Mjini shule. Ili zee jinga kweli. Kwa hiyo unajua jinga ni kweli.
Wewe boda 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 mdogo.
Boda boda.
Bwana samani, kuna mwanamama pale mzuri kweli kweli amepata matatizo, anaumwa tumbo limemkaba tumbo. Naomba tu tukupeleke hospitali.
Gharama zake unazijua lakini.
Baba wewe twende tutajua tutafanyaje. Tukamsaidie binadamu mwenzetu yule Mtanzania mwenzetu, twende baba haraka haraka.
Tuondoke, tuondoke.
Utamwacha mtoto watu anakufa kwa ajili ya gharama. Twende.
Wapi mzee?
Hapa. Yuko wapi tena mgonjwa mwenyewe? Alikuwa hapa. Hapa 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 hapa. Nimemwacha hapa anaumwa tumbo hatari. Na simu yangu nimempa, nampigia mama yake mzazi, amjulishe kwamba anaumwa tumbo. Yaani amebanwa. Mpaka nikana muonea huruma. Nipe simu nimpigie mama yangu, nimempa nimwacha anaongea na mama yake mzazi.
Sasa nakuja na shangaa simuoni. Na simu yangu anayo tena simu ya bei mbaya. Sasa sikenda wapi maskini ya Mungu mtume roho yangu. Sasa mgonjwa yeye kenda wapi tena?
Mzee, acha masiara uje kwenye kazi.
Sasa basi yala mimi kudanganya wewe ndugu yangu, sisi wa Tanzania ndio kudanganya wewe mama watu alikuwa anaumwa. Msingeweza kumwacha anafariki dunia, haiwezekani, impossible. Sisi wa Tanzania lazima tusaidiane.
Utambua umenifuata maskani, sina hesabu ya bosi mpaka sasa hivi. Nipe changu niondoke. Mzee wangu, mzee wangu sijapata hesabu mpaka dakika hiyo.
He, sasa masiara gani? Kwa hiyo ndio vipi sasa kama hujapata hesabu?
Nipe hela usumbufu niondoke, ushanizingua.
Ah, mimi simu yangu onyesha ondoka. Haipo, kashaiba. Sike ndo hospitali masikini ya Mungu sike. Vipi?
Tusije tukaonana la. Na sisi tukasikiana ubaya. Mimi umenitoa maskani pale kijiweni. Sina hata hesabu ya bosi mpaka sasa hivi. Wewe unakuja uniletee maluelue, mimi nitakuelewa vipi?
Sasa mimi na wewe ndo tuulizane tufanyeje? Mgonjwa hayupo na mimi simu yangu ishaondoka ya gharama. Wewe unadai hela usumbufu. Hebu niambie nifanyeje sasa?
Mzee, nigee hela usumbufu niondoke, tusicheleweshane bwana.
Sasa kama sina hela mimi nitafanyaje bwana mdogo? Si tusameheane bure. Unadai usumbufu hapa.
Mzee, tusitake kusumbuana, naomba changu nitaondoka na koti.
Ah, wewe koti nimetoka kuolea hili. Nimeolea juzi kati tu koti nimeolea mke wangu.
Haya, nipe changu nitoke.
Kwani hela usumbufu bei gani?
Nipe 2000.
2000 vipi bwana? Chukua buku. Hapa na shilingi 10,000 nilikuwa nataka ndio 10,000 tu. Kata 1,000. Mimi nimeibiwa simu. Na wewe kata 1,000 mimi nipate hela duniani. Maana sina hela.
Ah, nikata 1000, nikurudisha 9000.
Maana wewe mimi nimeibiwa. Na tukutaka tumsaidie maana mama si watu wa Tanzania.
Yaani kwa muda wote nichukue boku.
Kata hela yako nipe 9,000 hapo.
Sasa tukata hela yako nikupe 9000. Sawa, tulia hapa hapa, 9000 yako utaipata.
Iko wapi sasa?
Tulia hapa hapa.
Sasa mbona acha pikipiki? Baba. Baba, kama hivi naomba hela yangu.
Tuheshimiane, tuheshimiane.
Sasa ulipe chaji, ulipe chaji sasa.
Tuheshimiane.
Ulipe chaji yangu. Mama yangu, simu yangu imeibiwa na mgonjwa.
Ni mgonjwa kweli wewe, si bibi masikini ya Mungu.
Jamani, wanawake siku hizi wana mbinu za ajabu. Kadi vile anaumwa kumbe kaondoka na simu yangu.
Ningejua singempa aongee na mama yake.
Ndio nishapigwa tena.